Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji imeridhishwa na usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maji ya Kibamba-Kisarawe na Pugu-Gongo la Mboto iliyotekelezwa na DAWASA kwa kupitia fedha za ndani. Akizungumza wakati wa ziara ya kamati hiyo kwenye miradi ya maji jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa amesema hali ya usambazaji maji katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani inaridhisha, hususani katika maeneo yaliyokuwa sugu na upatikanaji wa maji kama vile Kisarawe na Pugu.
Leo kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imetembelea DAWASA, Dar es Salaam Water and Sewage Authority, na mamlaka hii inahudumia maji Dar es Salaam, lakini sasa hivi imeenda mkoa wa Pwani na inafika na Morogoro. Na maji mengi yanatoka Ruvu, kwenye mto Ruvu ambao unasafiri kwa kilomita 245, na bonde la mto Ruvu lina cover kilomita za mraba 11,798. Na Ruvu ina vyanzo viwili, Ruvu chini na Ruvu juu. Ruvu juu ambayo ilizinduliwa mwaka 1956, ambayo kazi kubwa imefanyika ya uboreshaji, na tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2017 aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alizindua. Na pale wanazalisha lita milioni 196. Na Ruvu chini chanzo kile kilianza mwaka 1976 na kinazalisha lita milioni 270 kwa siku. Sasa DAWASA kwa mikoa iliyoitaja wana mtandao wa maji wa kilomita 4187. Yaani mtandao wa maji wa DAWASA ukiunyoosha unatoka kuanzia Dar es Salaam mpaka Cairo, Egypt. Na wana matenki ya kuhifadhia maji mbalimbali ambayo kwa sasa yana ujazo wa lita milioni 150 laki saba na elfu hamsini, ambao sasa katika matanki mengine yanaendelea kujengwa, yakikamilika yote kwa ujumla yatakamilisha lita laki moja milioni 192,250,000. Sasa hapa tupo kwenye jimbo la Ukonga. Jimbo la Ukonga kwa kipindi chote cha miaka zaidi ya 30 40 iliyopita kilikuwa kina maji. Lakini DAWASA wanatekeleza mradi mkubwa wa maji. Huko mradi ule uliotaja wa Ruvu Juu aliozindua Mheshimiwa Rais, ambao ulifika Kibamba umepata pacha ya Kibamba Kisarawe. Sasa huko mradi ambao unatoka Kisarawe kuja Ukonga ambao una thamani ya shilingi bilioni 7 477 milioni 199,901 na senti 45, ambao unakava kilomita 65, kilomita 50 63.5. Kilomita 13.5 ni transmission kutoka pale Kisarawe kuja Pugu ambapo kuna tanki kubwa la lita milioni 2 limejengwa. Alafu kuna distribution ya kilomita 50 ambayo imefika paka hapa tulipo sasa, ambayo ina mabomba nchi 8, nchi 6, nchi 4 na nchi 3.
Maelekezo ya mama juzi pale Chalinze kwamba DAWASA sasa iongeze spidi ya kusambaza, na moja kati ya maeneo ni haya kwamba kazi imefanyika kubwa, sasa changamoto iongeze spidi ya kusambaza. Kwa maeneo yote ambayo maji hayajafika, tumeshapokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na pia tumepokea maelekezo ya kamati ya uongozi ya Bunge, na sisi kama DAWASA tuongeza nguvu. Pia tumshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia pia mtaji wa kuanzia kwa kule Chalinze ametoa milioni 500 na akasema ataongeza zingine milioni 500 kutegemea na spidi. Kwa hiyo niombe tu wananchi wavumilie, watafikiwa wote kwa sababu zile njia kubwa zimeshafunguka.